Niwapongeze sana wajumbe wote walioteuliwa kwenye bodi hii. Kwa utambulisho tu mnatosha, mnatosha sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akawabariki na mkianza kazi mkawe baraka kwa wananchi wa Manispaa Singida. Jukumu langu kuu kama alivyoongea DMO ni kuzindua, lakini ningeomba kabla ya kusema nimezindua bodi hii nitoe machache ambayo Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ameelekeza nije niyaseme kwa niaba yake. Afya ni swala la msingi. Sisi kama viongozi tunawajibika kulinda afya za raia. Hivyo basi, jambo la kwanza litakaloiasa bodi hii ni swala la community engagement. Tukae watumishi, sio tukawe wajumbe wa bodi, tukae watumishi, na kila mtu anafahamu bodi iko juu hata ya kiongozi huyu. Bodi inatoa maelekezo, bodi inasimamia. Twende tukaangalie afya ya wananchi, twende tukasimamie afya ya mama na mtoto. Hakuna kitu kinaumiza kama vifo vya mama na mtoto. Nina imani kwa bodi hii iliyoteuliwa, wote ni wazazi na wote wana mioyo ya imani, wataenda kuangalia kwa kina swala hili. Swala la pili ni kusimamia good behaviors, kusimamia utendaji mzuri wa watumishi wa idara hii. Tuwapongeze kwa kazi nzuri wanazozifanya, lakini pia ni sekta ambayo ina malalamiko mengi. Wiki iliyopita tulikuwa Singida DC. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesisitiza sana watumishi wa sekta hii kuweka beji za majina yao ili hata mtumishi atakapokuwa amehudumiwa ameleta malalamiko ajue ni nani. Kwa hiyo naomba mkasimamie hicho. Kila mtumishi kama walivyojitambulisha hapa, tunaomba wawe na beji ya jina hapa, jina lake ni nani, ili kila mtu awajibike katika eneo lake na kwa wakati huo. Swala la tatu ni kusimamia miradi ya afya. Mheshimiwa Rais wetu ametoa fedha nyingi sana katika sekta ya afya. Lakini tena nirudie kusema miradi ya afya ni miradi ambayo inasuasua sana. Kuna miradi ya elimu, kuna barabara, kuna miradi ya maji, lakini miradi ya afya ni miradi ambayo usimamizi wake unachukua muda sana kuisha. Kwa hiyo niiombe bodi hii tukawajibike kuisimamia miradi ambayo fedha imeshaingia na pia kuitunza miradi hiyo iweze kutumika kwa kizazi na kizazi. Swala la mwisho ni kwenda kusimamia kufanya kazi kwa weledi. Yanakuwa yanatolewa matamko mbalimbali, yanatolewa maelekezo mbalimbali, lakini kila mnavyokuja kukaa vikao vya afya unakuta yale yaliyokuwa yameelekezwa na viongozi hayajafanyiwa kazi. Nikiongea tu wajumbe, kuna swala la ICHF kwa manispaa yetu, wananchi waliojiunga na huduma hii ni wachache sana, lakini ni kila kikao viongozi wanaliongelea. Kwa hiyo nina imani kutokana na bodi hii haikuwepo, mambo hayakuwa yakienda sawa, lakini kwa sasa hivi bodi imeundwa, nina imani tutaona mabadiliko ndani ya miezi michache. Nilikuwa na hayo, sina mengi.
Kwa heshima na taadhima, nazindua bodi ya afya ya manispaa ya Singida. Asanteni.